Mfahamu Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua. Habari za kifo chake Temitope Balogun Joshua, ambaye ni maarufu kwa jina la TB Joshua, zimewashangaza raia wengi wa Nigeria. Kanisa lake la Sinagogi la Mataifa Yote SCOAN, ambalo lilianzishwa na mhubiri huyo, lilithibitisha habari zake za kuhuzunisha za kifo chake siku ya Jumapili ya alfajiri ya tarehe 6 mwezi wa 6, ambapo kifo chake kimetokea Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 6 2021. Mhubiri TB Joshua ameacha sifa za huduma yake kwa kujitolea na matoleo yake kwa ufalme wa Mungu ambao utaendelea kuwepo kwa vizazi vijavyo. Mhubiri TB Joshua ni raia wa Nigeria, kiongozi mwanzilishi wa kanisa la SCOAN ambalo limekuwa likirusha matangazo yake mubashara katika runinga ya Emmanuel TV mjini Lagos, kusini mwa Nigeria. Alizaliwa kama Temitope Balogun Joshua mnamo tarehe 12 mwezi Juni 1963 katika jimbo la Ondo nchini Nigeria. Kulingana na mtandao wa kanisa lake la SCOAN, Joshua alikuwa ndani ya tumbo la mama yake kwa miezi 15 kabla ya kuzaliwa kwake. Joshua alisomea katika shule ya msingi ya St. Stephen Anglicana iliyoko Ikare Akoko, Nigeria mwaka 1971 hadi 1977 alipoamua kujiunga na shule ya upili baada ya mwaka mmoja na kufanya kazi katika shamba moja la kuku. Kulingana na mtandao wa SCOAN, unasema akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kutokana na alivyokuwa akipenda Biblia na uwezo wake wa kutabiri matukio yaliyofanyika katika jamii yake. Alianzisha kanisa la SCOAN mwaka 1987 akiwa na waumini wachache kabla ya kanisa hilo kupanuka hadi kufikia kimataifa. Mwaka 2009, TB Joshua alianzisha klabu ya kandanda kwa jina la My People FC katika juhudi za kuwasaidia vijana. Wanachama wawili wa timu hiyo, San Emmanuel na Ongenyo Nazi, walichezea Nigeria Golden mwaka 2009 katika kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Tayari wachezaji watatu wamepata ufadhili wa Ulaya kwa kuwa wachezaji wa kulipwa nchini Sweden. Kulingana na jarida la Forbes 2011, Temitope Joshua ni mhubiri wa tatu tajiri nchini Nigeria akiwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 15. Baadhi ya watu wamekuwa wakimkosoa kutokana na idadi ya miujiza anayofanya katika mikutano yake kila sehemu aendako. Mhubiri maarufu wa Nigeria TB Joshua sasa tunasema amefariki. Baraza la Kanisa la Makanisa ya Pentekoste nchini Nigeria PFN, chini ya mwamvuli wa makanisa ya Pentekoste nchini Nigeria, kwa muda wa miaka yote yamekuwa hayakubaliani na kanisa la mhubiri huyo, wakimtaja TB Joshua kuwa ni kibaraka. Christ Okote, mhubiri wa kanisa maarufu nchini Nigeria, alimshutumu Joshua kuwa ni mganga. Wakosoaji wake wa Kikristo wanasema kwamba mbinu zinazotumiwa na Joshua ni kwamba haziendani na zile za Biblia. Mpaka umauti unamfika, TB Joshua amegusa maisha ya watu wengi wa mataifa mbalimbali kwa kutoa misaada ya vyakula, kusuluhisha siasa mbalimbali za mataifa mbalimbali katika kushughulikia mizozo iliyoko katika mataifa yao. TB Joshua amekuwa ni miongoni mwa wahubiri maarufu nchini Nigeria kwa namna ya uendeshaji wa ibada zake zikiwa zinafurahisha watu wengi kutoka mataifa mbalimbali kumtembelea na kupata maombi na maombezi. TB Joshua umauti umemkuta baada ya ibada ya Jumamosi kuendeshwa katika kanisa lake na kuacha kwa ujumbe ni wakati wa kurejea kwa Baba. Baada ya kutoa huduma kanisani kwake, ndipo hali ilivyobadilika na kukimbizwa hospitali ili kupatiwa matibabu, na ndipo mauti ilipomkuta siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 6 2021. Mpaka umauti unamfika, amefariki akiwa na umri wa miaka 57. Na hapa kwa historia fupi ndipo tunapoishia kwa kuhitimisha sehemu ya kwanza ya TB Joshua.